What's up, my people? It's your guy Cultures na tuko ndani ya Vlogs 254. Tuko ndani ya
Vlogs 254.
Vlog 254.
And welcome manze this week's podcast. It's brought to you by Frankie's Cocktail Bar. As you can see, manze jo.
Manze, wache kukaa kwa keja manze. Wakuje waonje cocktails hapa manze.
Ona tu ndo zinafika.
Tell them
God damn, na kamaji, wale wa kamaji, mwalimu najua.
Akamdro mimi mswaka maji hapa mimi tu.
Wewe na kamebrandiwa Cocktail Frankie's.
Vizuri sana man.
Na wale mamuri upeleka wasichana kwa bush manze.
Mm.
Hiyo si fiti manze. Mlete hapa aonje cocktail manze.
Wawalete huku.
Aya.
The cocktails are very good. I've tried them in kama saba hivi. Me and you.
7, amo 4 5 hapo.
Yeah. Ah, they are very good. Hebu karibuni mwanze.
they are good and affordable. I mean,
Wazazi wako ama wako?
Wako,
Wako.
Nani ana kwao?
wako, wako.
Nani ana kwao? So my people, today we are going to do some stories hapa kule hapa kule, ma randoms random. So it's been a while we did this, so yeah, imebidi jo.
But it's been a while, man. Been a while tupige story. Mm.
Jana to tomorrow, I mean yesterday was on the 4th, ama ni third, eh?
But yesterday was bad.
Yeah.
Jana ni 4th jamani.
Okay, wenye mtai watch sijui siku gani. Umwambie siku ya kurekodi ni gani ndo wajue jana ni gani.
Oh, we are recording on the 5th, eh?
hiyo jana ilikuwa four.
Fifth, yeah, so jana ilikuwa fourth.
Yeah. So jana ilikuwanga 4th, eh?
Mm.
There's this guy from Equatorial Guinea. God damn, the new Johnny Sins.
Lakini huyo mzee ako na skill. Oh, ai.
Bana, mimi usikii jana nimelala nimekesha hadi sikumaliza episode zote.
Kuna permit.
Nilifika 39.
Walai.
Ah, wait, umeona 1 to 39?
Eh, na ziko 400.
Enyewe zinakubamba manze.
Zinanibamba, sio siri.
39.
You should go check it out. For real.
Amini nilikuwa tu.
Wacha na experience. After hiyo video experience.
Iko, wala utalearn vitu mob.
Umelearn kitu yani. At least umelearn. Eh.
Utajua wenyewe women can be so cheap. I'm sorry to say.
Manze, unaweza learn a new stingo.
Utalearn new thing. What do you have to say?
Si wale tu wa
Acha tuulize the women in the house.
Hata kwanza like unajua kuna wase bado hawajasikia story. Hata ungewaambia huyu mse anaitwa hadi nani man.
Oh, now let me read you for the name. Ni jina ngumu from Equatorial Guinea anaitwa,
I think alikuwa minister wa
yeah, is a minister by the way.
Ni mse ameiva story na finance is like
aka
Mbaya sana, ni financial minister.
mse ako na rank kubwa sana kwa finance, kwa gava vibaya sana.
wait kwa government, lakini anafinya wananchi tu.
Anaitwa, the guy's name is Baltasar Engonga.
Sasa hapo kwanza manze unasikia kigongi
Kigongi
Gonga.
gonga man.
Engonga.
Like it's so
Anawagongea.
Gonga.
like it's very ni kitu
Anawagongea.
So kugongewa haijaanza juzi juzi.
symbolic sana man, haijaanza na si ati ni Kenya pekee
Aja.
Ati
kugongewa story na nini, like ni kitu ni yeah,
no matter where you go, kugongewa lazima
It's
ni
ugongewe.
constant.
universal, ni constant, yeah, everywhere,
Tulisema ni constant, ni K. Bana jo, bana jo.
Sio constant.
Na ni constant.
Sio constant.
but it's constant.
It depends with who you are with.
Ah.
Juu una nini? I mean, saizi kila mtu amefanya hiyo kugongewa ikuwe normal until una feel it's not normal, it's not
See, it's normal. It's normal.
Okay, not just okay, not to some extent his story many motivate, like it's not that I'm broke, I'm broke but not poor, but pia imenionyesha like no matter how pesa zenye uko nazo kugongewa ni
normal.
Ni lazima.
constant.
Manze,
You know this guy
Ah ah.
lazima.
unajua anagonga hadi sister ya president.
Tafuta msichana mzuri.
On that point, wacheni wasomee watu wamegongwa.
Sister ya president, sijui bibi ya nani.
Wait, nani watu
Let me read. Wacha niwaambie.
Wenye amegongewa ama wenye amegongwa.
Wenye wamegongewa kuna the wife of the director of presidential security, the Attorney General's wife, God damn, the daughter of the director general of police, the wife of his pastor's little brother.
Shit. Hadi wa pasta.
Bana,
Enyewe huyo wagongi.
Msiogope hadi security. Eh?
his godfather's wife, his sentry's wife, his bodyguard's wife,
Uh-huh. Yo.
Enyewe inapita na kila kitu.
15 friends of his younger sister. Yani analeta sister yake, analeta ma friend, akiwaleta anaona new cat.
Oh.
Anawaga.
Inaitwa new opportunity.
Wa, hiyo ni new opportunity.
When you see a business gap in the market, manze, take it.
But now the problem is problem ni madema mama.
Ngoja, sasa like Bani ni sister yangu, alafu she brings home mabeshte wake and every time she brings mi na notice, so naenda
Eh? Analeta mabeshte manze. Jo
Una ego.
egonga na kigongi.
manze. I hope sistangu ana watch man.
Ego.
Like, unaona how other sisters wenye wanachangamka huko.
Ngoja, you've mentioned women are very cheap.
By the way,
That's so bad. Women are not cheap. The problem here is the guy ama the ladies when you're lingonga.
Unajua hata the list is so long, hata sijaimaliza.
Okay, shida ni nini? Okay. Uh-huh.
Amegonga hadi his pastor's wife,
Hadi iko na ETC.
hey,
Now the problem is this.
the wives of several ministers including
I think hata umepatana na list poa. Mimi sasa nimepatana na list iko na sasa wase wa gava gava.
wote.
wasiwagava.
Ranks.
Oh my.
Ranks sijui msee sijui wa nini Chairman sijui wa board gani, chairman wa nini na nini.
Bana, Yeah. I also saw that. I also saw that. Eh?
Alafu upate Egonga ako mbinguni.
Yeah, inaweza, but they say it's not
Now, bado aligongea his own brother's wife. Weni brother yangu na kugongea wife wako.
anakula hadi familia, man.
Anakula hadi familia.
Nini nafanya nisigonge?
Kama si ukikufa saizi unaweza gonga vizuri.
I think inaweza kuwa poa ukipatia nani bani nini picha like tujue like ni anakaa vizuri ama najua sasa hatuwezi jua kama anakaa aje.
Ah, this is the guy.
Egonga.
Unajua hapa lakini anaka ameongezwa ma graphics and stuff.
Ah, hebu muangalilie picha yenye yako nini.
Picha normal, let me see, let me see.
Like okay tujue siri ni gani man juu cause huwezi niambia like our wives ati ni pesa wamekosa ama wako after money.
Let me
Alafu kwanza nasikia ni wase watu wako kwa gava. So pesa iko.
Wasi wako pesa iko.
This is the guy over here. Hapa ni one of the tapes, eh? Alichukuliwa. I don't know. Mi hata sioni akikaa fiti by the way.
Tutawekea nini by the
He looks so
Ah,
Je, huyu msee ako
cheap.
acha tusikie kwa wewe sasa
bad man.
Oh, mi ni boy.
unaweza wewe kwani unaweza juaje mwanaume ana kwani rada yako man. Ati unajua mwanaume kana
Hapana, kwani hujui kama mkate za kufiti ama niko?
Kwani hujui?
sasa mwanaume unaweza jua aje mwanaume mwingine
Hujui kama huyo
Ah, ah, kwani hujui?
anakaa poa?
ameiva?
Why should you Mister?
Hata like aje sasa surely.
Can I call you mister?
Can you call him mister?
Are you gay?
Well,
Lakini the guy anakaa mtu ako sawa, si mbaya sana. Shida ni hapo kwa bald man.
si mbaya
Umeona hiyo picha?
Ajauma unajua sasa wana
si mbaya.
So you can fall for that.
Okay, depends. I can even fall for this. This is huyu ni Johnny Sins.
Uni umejua aje?
Si ndio?
Anajua.
No,
Sinamjua.
Since pale nini?
Wait a minute. Who doesn't know Johnny Sins?
Wait.
No, how do you know? Mimi ni wa kanisa.
Ni subscriber yeye.
Unajua aje huyu ni James?
Ni subscriber.
Wewe umeona episodes 36 za huyu 39.
39.
That nawe hata una deduct na drink.
Wait a minute. You guys don't know John, amjui Johnny Sins?
Oh, unamjua?
Eh, mimi namjua.
Ah,
Oh, wait.
He's
what?
Anitangu Johnny Sins. I think nimemuona kwa picha.
Ah, what I can quote is
Huyu anakuanga reverend.
ni
Ni
any reverend, by the way.
Reverend. Eh, hivyo ndo namjua.
Yes.
That's how I know him.
Oh, he's a reverend.
Yeah.
Ah, Johnny Sins ni nani?
Okay, personally mimi nimemwona leo actually. Like
Lakini the jina Sins sounds familiar.
though pia sijui kama ni venye amevaa ama shida ni nini,
I like the way you are pretend.
Ehe.
but naona ni kama nishaimwona mahali.
Ushaimuona pahali?
No.
Ujue
Hata mimi nishamuona mahali but hakuwa bishop hiyo time.
Hiyo time
Ni bishop.
sasa hapo.
hapo ameokoka.
Hiyo time alikuwa maybe alikuwa daktari or something.
Hapo ameokoka.
I don't really
I'm a mechanic.
Hiyo time hapo ameokoka.
yeah.
No, anakujanga tu plumber
Oh, yes. I'm a
Ama
manze.
plumber.
plumber. Ama uko na shida kidogo kwa bas.
Ama msa wa delivery.
Lakini kwa nini
But sijawahi muona akiongea.
Kwanza daktari.
hawa wazee wa hiyo kazi, kwa nini watu wanakuanga bald kichwa?
I think
Sasa hapo ndo siri iko by the
Pia najiuliza hivyo.
unataka kumaanisha nini wewe?
way. Siri hata si hivyo, angalia huyu mwenye Egonga pia.
Hiyo ndio test yako.
Ego.
Egonga pia ni bald.
By the way alikuwa bad manze.
Oh,
Bald.
Hapo ndo siri iko.
Mno.
by the way, si unaona ni bald.
Mbona sijaona vizuri?
Ni bald, ni bald by
Siri ni kukua bald.
Si ndio?
the way.
Hiyo ni kunyoa.
Hapo ndo siri iko.
Oh, siri ni kunyoa.
Siri ni kunyoa.
Now, this guy
Siri ni kunyoa.
is accused of sleeping with 400 women. 4, 1, 2, 3, 4. Body count yako iko ngapi?
Bado niko zero.
Zero. Thank you. Yako iko ngapi?
At least niko one I'm fifth to my girlfriend.
Okay. Bani, sorry to ask, but body count yako iko ngapi?
Body count ni nini?
Yo.
Mimi sijawahi ua mtu.
Ni uko na analiza uko na kilo ngapi yani?
You're not a
Yeah, uko na kilo ngapi?
Oh. Sima, niseme kwa kamera.
Yeah.
Yes.
60 something.
guy more.
So body count yako ni 60?
Ah, yeah, 60 something.
60.
So,
Body count ni kgs.
Yeah, exactly.
yes.
Oh, 60, 68, 67.
Uko na 60.
So
Like ingekuwa better ukisema my
Wow.
Wow.
body count is 67.
68.
Eh, wewe uko na
Wow.
niseme body count yangu.
experience.
Wewe uko na experience.
Ingekuwa better akisema like my body count is 67.
Experience na body count.
Like we own it's yours.
Nyinyi nawajua sana.
Own your shit, man.
I know you. I know you.
Own it.
Inge make sense.
You should be proud, man. You should be proud.
No, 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 no.
Inge make sense.
Wait.
Nawajua. Sitaki maneno yenu.
So mi niko juu niko na KG niko 76. Niko na body count ya 76.
Exactly. That's a body count.
Yes. Uko na 76
Oh.
Niko na body count ya 76, my guys.
Kama ni hivyo mimi niko na 67, 68. Sio sure.
body count.
Mm.
Aha.
Body count yako ni?
Mimi. Ah, mi niko ni kama niko in kgs niko 64 5, eh?
64 5.
Yes. Hiyo kitu ingine
Wow.
Enyewe you are eating.
mnaongea sijui.
Mnakula huku nje, mnakula
Juu kitu ingine ni nini?
Mnakula.
huku nje, mnakula.
By the way, hebu atuambie hiyo kitu ingine ni nini?
Mnakula.
Hakuna kitu, wewe ndio umesema kitu ingine.
Eh, wewe ndio una insist kuna kitu ingine.
Actually si hatuna kitu ingine.
Ah, body count, eh?
But wewe jua tu mnakula 60 60 70.
Mi literally unajua mmesema Johnny Sins ni daktari, right? I think mmesema hivyo, I'm not sure. Maybe a plumber.
Me last time I checked, he has many careers, so Last time I
Aha.
Oh,
checked.
He's a jack of all trades.
Jacob.
Yeah.
Aha.
Juu mimi nilimwona akiwa reverend.
And he can also take care of your wife.
Mm.
Oh, he's also a maiden or something.
Me I think the last time nikimuona alikuwa msee wa nini,
Wanaitangwaje wale night nurse or what?
But caregiver.
alikuwa ni electrician, like ana screw tu.
Oh, ana
Mshamwona hadi akiwa
He was eh?
I hate the way you are pretending.
mzee wa kumassage.
I hate the way you are pretending.
I mean,
he's just screwing them.
Eh, ana screw tu, 'cause screw tu.
Screwing. Juu mimi nimeona akiwa reverend and I used to go to PCA.
Kila mahali. Mm.
So PCA nilikuwa naona wasee wakiwa na kala, manze mafadha wakiwa na kala.
Oh, that thing, yeah.
Then nikapata John Sins akiwa na kala man.
Pia ako nayo. Oh.
ukasema ni reverend.
So hata nilikuwa fikia ni reverend huko Nairobi ama huko pande za Nakuru.
Yeah, juu unajua exactly. Yaani kazi yake ni
Now,
Ah,
kulisha kondoo na kukula kondoo.
a white guy in Nakuru.
Oh, wait, unaweza lisha kondoo na ukule kondoo.
Exactly.
by the way, yeah, that's
Na si mbaya.
Ukilisha kondoo njaa nini ikuje sasa una do nini?
true. Na si mbaya.
Na hata huwezi jajiwa juu ulizilisha ukazikula.
Unaangusha na ukazikula exactly.
Kama ni vegetarian.
Oh.
Kama wewe ni vegetarian, kuna mama mboga.
Kuna mama mboga.
Lakini si lazima ukuwe na opinion 1 na opinion 2. So if you kuli 1, labda unaweza kula 2.
Unaweza kula tu. That's good.
Mm.
Now, this guy,
I feel like you guys are not talking about sheep.
2.
now we are talking about
You're not talking about sheep.
Oh, wewe kwa 2.
Hamuongelei.
Egonga, huyu kigongi wetu, in a picture full of 17 people, eh?
Microchips. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Seven are male and the rest are female. And out of those, he have slept with 1, 2, 3, 4, 5, 6. So ni moja tu kwa hiyo mbogi ya wanawake yenye. So you see this picture, unaona?
Exactly. I can see. But mkaches, I think
I'd really like to know what's the problem.
Now
Kulala na hao watu kuko na shida gani? I mean,
unajua mkaches.
si kulala ile ya
he's a guy, he's a guy.
Oh.
sister brother.
I know, and you guys know what I'm talking
Oh yeah.
Mm.
about.
But 400 is a big
Yeah.
Imagine.
number.
Yeah.
400.
I don't think it's a big
400.
400.
number.
It's not a big number. Now,
It's not a big
Ah?
let's do this.
number because
Ah, no.
It's not a big number.
Sure.
Tufanye hivi, hesabu wenye umeshai
Mm.
Mi sijui unaongelelea nini by the way.
kwanza. Niambie.
Ah, tukue tu opinion. Ah, like it's a genuine opinion.
Kuja nikwambie. Kuja niambie wenye ushailala na watu. Tuambie. I mean, if you count from when you were young, it's actually maybe more than 400.
Ameniambia ni da?
No, I'm talking about this guy mwenye this guy mwenye ana trend.
Lakini
Yeah,
I'm talking about me or you.
naona wait, zi naona 400 yake lakini kaa
Yeah.
ni zile
kutoka kwa
Hiyo ni
zimepatikana.
zile zime recorded.
Hizo ndo zimepatikana.
okay, unajua
Now there's some instances this guy did have anything to record.
Wewe I mean recorded ones are 400.
okay then unaona acha nikwambie mkaches.
Amejipata tu abruptly kama zile za clubbing and stuff. Ana kitu ya kurecord.
Hana kitu.
Anaingia, yeye ni Egonga, anagonga.
Unaona mkaches, mkaches
So this guy was recording,
Hiyo siku kumekauka.
exactly.
Now there are 400 videos.
Akona details. Unaona nani PV?
The ones
Na kuna unrecorded one.
PV PV unaona kitu mnasahau ni before upate hiyo confidence ya kurecord ni unasema hii stuff nimeivia.
na kuna zile unrecorded sasa. 400 are the recorded. Bas, exactly.
Manze, huwezi record kitu huko professional
Like sasa wezi record mara ya
meaning
man.
kwanza.
alikuwa na the previous,
Sasa ni ile ameona ya
Tuseme kama 200 hivi.
alikuwa na experience the previous,
ndo akasema ah,
200 ndio again
ama more than 200.
ndo ako like
Juu if
camera confidence.
what if sasa nianze kurecord
I record 400 na ziko behind scenes.
exactly.
So let's give him around 700 body counts, no?
Kwani Samson?
That is fun.
Aki ya Mungu, this guy is huyu ndio the
Enyewe tuko na Samson wetu.
Inakaa fun.
greatest. Igwe, Igwe, Igwe.
It looks fun.
But it's okay to some
It looks fun.
Yeah. This guy knows what he wants.
extent by the way.
I don't know if you guys are noticing.
Exactly. Exactly.
Wait, unajua
Because alikuwa anakuja, msee anakuja ana set camera, anakudishi
I'm just scrolling.
ana 400.
na anakurecord. I mean, he knows.
Man, I mean, have you checked the videos, guys?
400, unajua
They are perfect, man. Venye ni kigongi yenyewe.
Well positioned
hata 400, hata 400 mwaka
Huyu ni Dr. Simp mwenyewe.
na hakuna place ameforce.
inanga.
Z.
Ehe, usikia kuna place alikuwa na force manze.
Hakuna place ameforce.
Now, the
Ilikuwa ile
Like process.
bigger question.
So what was the purpose of the video?
Oh, like, before akue, let me tell you, man.
Okay, sasa ni
Before akue ashikwe, it wasn't about all being sleeping with women and stuff.
Yeah.
It was about corruption.
Yeah, it's a corruption case.
The body which is behind corruption and stuff. Ni kama huku venye tunakuanga yes ya Kenya.
Tuseme ka EACC ya Kenya sasa. Mm.
Sasa huko yao sijui ni NT what. I saw it start with NT what.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Sasa when they were doing their whatever, the cross checking and stuff, they came across the recorded videos. They were in tape.
Bidhaa zilikuwa kwa CD.
And why did they leak?
Niliona ni CD.
They were in tape.
Wait, zilikuwa kwa
CD bedhe ni CD.
Now after they came across,
shit.
CD kadhaa, sijui waliona CD kama nne tano hivi
yeah,
Mbona walili?
wakicheck moja. Mm.
CD. Wow. So alikuwa ameziweka kwa CD.
Like amezipile.
Je, alikuwa anatumia CD?
Unaona like mi kitu moja najua ni
Lakini ni
Raw, raw, raw.
kitu moja mi najua, unaona like that guy,
Kwa hizo video zote hakuna yenye nimeona.
and no one is infected or something.
Like
unaona that guy I think is genius juu unaona the moment ushaona una make it in life in a certain nini, okay, you always document.
Eh, man, for future purposes, memories.
Lazima udocument for future purposes, yeah, na pia
How do you document having sex with someone?
Man, you don't
okay, but
How?
memories.
What do you mean memory?
unajua bedhe in the okay, unaona bani in the next semi in the next 5 years, hata si 5, in the next kama 4 years, sex itakuwa game kwa Olympics.
Hata I think
kuna Canada.
I think hata
it was
Canada has not
imeanza.
Which is okay.
the far.
Canada or Germany.
Which is okay.
So like unaona venye saa unaonanga kama Kipchoge akisema nilikuwa na train 2016 hivi nakimbia, so the guy angeenda produce nilikuwa na train na demu wa president, as ni bibi ya president, as
It's perfectly okay.
Ah, no.
ni sister ya president, nimetrain na nani commissioner, so like anauliza how ready are you, ndo hizi.
Mtoto wa county commissioner. Alafu
Hizo zote ziko sawa, but now why do you record without my consent?
CD yake. Oh.
Oh,
I mean,
Like I
they had consent in the videos.
I think
saw the video like zimewekwa.
Both all of them, they saw that they were being recorded.
oh, okay.
Juu like
So
That's a different.
hatuwezi fanya shit na unaona kamera iko pale, like si unaona hata unaona tu, si
Kweli
manze, mimi hata kuna ingine ilinishangaza, uliona ile ya brother yake mwenye wife mwenye ako pregnant.
unaona.
Aki, this guy is merciless.
Hadi pregnant woman.
Pregnant woman.
nataka kuongeza kingine juu
Brother yake toka nitoke.
Inaitwa no, alikuwa anataka kuongeza minerals.
walai mtoto nini fiti
Yeah.
I hate the way you are thinking, wallah. Now, the steps taken after this were the Equatorial Guinea's government has suspended all government officials who had sex in the offices of ministries following the discovery of more than 400 sex tapes of Baltasar Engonga that were leaked online. That were the steps that are taken by the government.
So in short, Engonga aligonga government yote.
Hadi kwa ofisi za gava
aligongea gava,
Engonga aligonga government yote.
hadi gava yote mzee. These guys are genius, manze.
Walikuwa na umenia kwa ofisi,
To be honest. In offices, everywhere, in hotels, in rooms.
Yeah, senior office. But then najua office iko na like okay, I just imagine, but office iko na setup
This is scaring me.
God, it's scaring you.
fulani
Yeah, it's scaring me.
like for good performance manze, like then najua ukiwa kwa ofisi ni place umeenda na mentality nafaa kudeliver.
Performance. Hadi grave iko huko manzi, iko kwa ofisi
Yeah.
Let me ask
manzi.
Jo, like you must
you guys.
Hata unashinda unambao aje kwa ofisi.
deliver. Exactly. Then unajua kwa ofisi the best thing ni kwa ofisi, hata kama huko good in bed, unaweza kuwa good in
Let me ask you guys. Kwani?
Wait.
office.
In the office?
No.
Oh my God.
Juu unaona
Haina si lazima ukuwe good in bed.
wase wengi, sikiza, wase wengi hugongewa. Unaona like wase wengi hufanya kazi kwa ofisi, hugongewa juu they are not good in bed.
Bed.
Like bibi yake anasema kazi yako tu kwa ofisi, ata kwa ofisi saa 6, but maybe the guy is good in office, you never know.
Lakini
Mi sijui hii maneno si relate.
Hata mi sielewi. Unaelewa? Hata mi sielewi.
I'm not relating.
So let me ask you these guys. Eh? These guys have sex in literally every place. Where do you think that nyinyi kama nyinyi, what is the weirdest place that you think or you had sex in? Yenye ushaisikia ama you yourself have experienced. It should be anonymous kama hutaki kujulikana.
oh.
Mimi ni female. Mnataka sex ya female ama male?
Pia
Mimi ni female, hiyo ingine sijui.
Kwani kuna kwa na sex ya male to male?
sini.
I don't know if you can do being a female somewhere else.
No,
Mimi nimekuwa female everywhere.
oh, everywhere.
Wait, what do you mean being female everywhere?
I'm a female. You asking about our sex.
Si kwani sex, it's both male and
Si sex ni male ama female?
Male ama female?
female. Yeah.
Okay, ukienda hosi uliza what's your
Eh, mimi ni female.
Ah!
Yeah.
sex?
Oh!
Ukienda hosi ulize kwani what's your sex?
It took you that long to remember.
Oh my lord!
Man.
What's your sex?
Female.
Female.
Mimi ni female. Sitaki
Hey, nilikuwa mtoto nikienda kujaza hiyo shit kidogo ni mbao mzee.
hiyo yenye mnaongelea hapa.
Kwani unaniuliza sex, man? Why? Kwani unanitajia majina zingine zinaweza provoke my mind?
Mko na ujinga wala, I hate your thinking. No, what I mean, it's like literally the one God created for procreation, eh?
I've been male also.
The man, woman procreation. Now, if yours wasn't for the purpose of procreation and it was for leisure and pleasure, kindly, that's what I'm tabling here.
It was for leisure.
Oh.
Nataka mniambie hiyo sasa yenye ikuwa ya procreation, ile ya Biblia. The weirdest place you have heard from your friend or it's yours.
Wale wako.
Can be original from one of your friends.
Mwenye ako na mtoto ndo ako na evidence.
Wala yuko good in bed.
Akona
Eh, mwenye ako na mtoto ndo ako na evidence.
Lakini mi kuna video fulani niliona ya mateenager fulani, I think it was on a bus. Manze walikuwa wana nini kwa bus manze, alafu kiti ya nyuma.
kwa bar na ilikuwa na watu wengine.
Si basi ilikuwa na wasee
Are you talking about high school?
I think bus,
lakini I think ilikuwa wase wengi walikuwa high school. So from like center kurudi nyuma ilikuwa wase wa high school, alafu kwa mbele ilikuwa waza high.
Aha.
but mi basi sioni ikiwa, kwani is that a big deal
So
But it's not a big deal.
kwa basi? Yeah.
Sex is pleasure.
So kwa bus is not
kwa basi.
I
a
Basi mi
mean, if you feel like you're having pleasure
Alafu wait.
hata kwa basi is the only place
nyuma ya basi,
No.
safe.
do it.
Sikatai ufanyie kwa basi, lakini fanyia katika si place kuna window man. Sawa walikuwa hii mwisho wa window
Walai.
Fanya mpaka kwenye kuna window.
man. So hata mtu wako nje anaona what's happening man.
Anaona
Honestly, I think sex is ni pleasure.
That was bad.
So if you feel like having it
We
anywhere.
anywhere, just have it.
anywhere toa
Yeah.
Kisha ni toa
Unakumbuka by the way,
As long as you're married.
kila pahali.
As long as you're married.
for me hadi mimi like
garage
Pahali toa
I know pia mimi like
twatwa, kitchen twatwa, bedroom twatwa,
Bye.
garini.
Yes.
twatwa, twatwa,
Kila pahali
Okay, unaona mi,
Marry someone
twatwa.
okay, as for me some point it's like call of nature yani.
else.
Like hiyo urge unaona kwa mwanaume, like for a man ikikuja mbio pale kwa fence, malizia story nini, si
call of nature man. Wait. Malize manze. Hapa papa
By the
ati
hapa.
way, na by the way, si kwa wanaume peke yake.
yeah, exactly.
We also have that crazy urge.
Hadi kwa exactly manze, like
I
The art.
hakuna ku waste time,
think you guys, sisi
So
hata hao ndo huko was by the way.
tunaonanga kama sisi tunakwanga wabaya kwa hiyo.
nataka kusema huwezi postpone being turned on.
Unaweza, you can
You cannot be you can, but mtu
Ni sasa
control yourself.
anaweza kutana.
yeah, exactly,
But the way you control yourself is what matters.
sure.
Itakuwa imeisha.
Unaweza kuwa umenikunywa tu sana lakini niseme manze mimi ni sukari.
Mimi nao ukinikunya manze lazima
Wewe
Mi mambo na kucontrol
unajiona avocado ni
tumalizane hapo.
mi story na kucontrol niliachia remote mimi kama ni hapo.
kufinye, mimi sukari.
Manze.
Kwa hii sitting, I'm the only kid.
Mbona mko manze mko na joke?
So
No, I'm the cleanest, to be
Yeah,
I'm the only baby.
honest. But they mean chairman wa youth wa church. Yeah, so the way you are talking, you should address me as chairman Mkalche.
I think Pastor Wamcultures ni poa install CCTV juu vitu utaona kwa hizo corners za choo na nini na nini.
Nyinyi ndio mnaharibu hadi wale wase wa piano, kwaya.
Exactly manze, like jo.
Wait, uko na namba za kwaya?
Hebu kwanza hebu ni add kwa hiyo WhatsApp group.
Zimejaa ndio mingi.
I think pastor hafai kukuguzisha pahali na kwaya.
Walai.
Wewe utaharibu kwaya.
Hamjasema, umesema kwa basi, yes, right?
Kwa basi mimi.
Bani.
No, this one I said yenye ameshaiona ya someone else's.
Oh, hajasema yake.
Hey.
Si yake, nimesema yeah,
Hadi sijai kwa yangu, lakini hiyo
Ah, si lazima iko yako.
umeona.
ndio ilinishtua
Eh.
Na labda pia ni yako, aha, Bani.
sana mimi.
Kwa hiyo ndio ilikuwa.
Hiyo ndio ilinishtua mimi. Kwa basi nayo.
I don't think there's an experience in shock or anything.
So,
Anyone else's experience.
Nishaipata. Na wewe yako experience yako.
Sina experience.
the cleanest girl in the house,
Yes, girl.
I'm a baby.
makofi kwake.
I'm a baby.
Yes, the baby
Mtoto wa pasta.
Interesting baby.
girl. Anaitwa Bani ama Seleihan, church girl elite. So now my experience was weird. It's not actually my experience. Msiseme ni yangu.
What you saw. Oh, okay, exactly.
Yes, it was like sinawajua.
Kwani unajishuku before useme?
Unajishuku
Nimeuliza tu.
Nawajua. No, nawajua.
unatuandaa.
No, I know you guys.
Kimechange.
You are changed.
Unaweza niekelea.
And you are changing for the better exactly.
Mimi nilikuwa in a place, high place, then place we were, it was like haina buildings zingine na hiyo ghorofa. So the place ilikuwanga very low na kuna barabara fulani, I won't mention the name. Hiyo barabara ni wide, then I was like, ah, ngoja wale si ni watu kwa middle of the road.
Hata.
Alafu hiyo road ni long, very long, like gari hata ikiwa mbali sana utaiona. So they were very sure gari hata ikiwa wapi haiwezi, wataichangamkia, wataiona mbali sana.
Utaicheki, so like haiwezi tugonga.
Na sisi tuko kwa building iko mahali tu mbali imejificha kigorofa.
Center. Wait, like mnawazuru tu.
So mimi actually it was late, it was around 2 a.m.
Dangote.
in the morning.
Tuwe ulikuwa na nini kwa ghorofa?
2M. Wait.
Ulikuwa na nini kwa hiyo ghorofa?
Sasa si ndio?
Tuambie nini ilikuwa inaendelea kwa ghorofa?
Plus amesema ni building yenye haikuwa complete.
Nini ilikuwa inaendelea?
What were you guys doing?
Tell us what was happening?
No, it's not a...
What?
What were you guys doing? Saa 7.
Sisi wajinga bana.
Basi tulikuwa tumeenda kufanya ile mambo ingine yenye ni illegal yenye
Ile watu si mnatuona kama your anus.
Oh, maneno haya si mageni jijini, ila kwa mgeni jijini.
maybe hata tulikuwa
Aha.
Tumeyazoea. We know.
Anatuona kama his anus.
mimi nikaonaje?
We are not your anus.
You see like you are Arsenal.
You ask.
Lakini walikuwa katikati ya barabara.
Ah, yeah. Like not in the middle, like
Lakini inakaa something memory. Wow, that's a good one.
walikuwa nje. Lakini the girl mwanzo alikuwa amepigishwa bend over, he had braids hapo hivyo zimeshikwa vizuri, you can imagine.
Again, the type of memories I like, man.
That's more like it, I mean.
Alikuwa na manze horse riding ni kama ni vwa.
Unajua venye unaziflip.
Huwa.
God damn.
Hiyo haikuwa bara. Hiyo ilikuwa mtu alikuwa anaona. Ulikuwa unaona kwa mbali na ukaona hizo vitu zote mpaka flip, ya flip.
Yeah. See, you had a camera, you like zoom, unaangalia hapo kama macho yako cannot reach it.
Shida ni kumbao ukiwa kwa kamera.
Ukiwa na iPhone una zoom.
But now, but why is it when someone is having sex, it's people's business? I mean, if I'm in an apartment and I'm screaming because nasikia watu bedha wana screaming, it's not me.
Exactly.
Kaifal.
So you're screaming and then people are minding your business instead of them. Wa mind businesses.
Minding their own business.
I think
I
Unajua unaweza mount kumliko.
no. Hiyo tunafaa tuite noise.
hapana.
That's noise environment. That's noise pollution,
By noise
Ah, that's noise pollution.
man.
Noise pollution nini?
pollution.
Na mbona saizi vile tunaongea it's
Yeah.
Why in the center of my night you are eyeing?
not noise pollution? Why are you minding my business when I'm eyeing?
Because you are eyeing.
Lakini najua wewe ni kigogo, si unajua jina yake Poco Vajo.
Koko Vajo.
You can imagine Poco Vajo.
Lakini experience is the best teacher, man. You should
Exactly.
Yeah, I think that's true.
experience this shit, man. Hata mwalimu Maza alituambia practice, practice makes perfect.
Watu wachanuke man.
You know I'm looking for practice, man.
But hiyo ilikuwa ukweli.
I wanna be perfect, man.
Mambo yenye mwalimu wa math alikwambia hiyo iko ukweli.
Oh.
Mwalimu wa math tuko wapi? Tuko Frankie's Cocktail Bar and
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
we are calling it a wrap.
Ulisema hatuendi.
Bani, wind up manze. Mimi sitaki kuendelea hii story juu mtaniharibu kichwa.
Tumalizie
So this is Frankie's Cocktail Bar. We are hosting you guys. Vlogs 254.
Yeah.
in it.
Season ni ya maembe. Machungwa.
Manze, manze.
Mkamba.
Tuko na strawberries.
Cocktail ni ya mahembe.
We have, I mean, Gillette Frankie's have cocktail. And then you're not selling it kama gold. Just come and check it out. And then, let me give you a secret. On Saturdays, no, kwanzia Friday, Saturday, and Sunday, we have happy hour.
Oh.
Kwanzia 4 mpaka 7. Imagine you're going to get this glass, this cocktail, and then you get another glass for free.
Wait, a free one.
For free.
Yes!
Yes, I like that one.
The best of on town.
Buy one, buy one, get
I think that's what we'll be doing.
Get one free.
another one for free.
Inaisha saa ngapi? From which time to which time?
From 4 to 7.
From 4 to 7.
That's a nice deal. Sina
That's a nice day. So ni make sure kitu 6 hivi natoka kejani mbio mbio.
kuja na kanini.
Saa tu pekee.
Nakuja nachukua moja. Hiyo moja na medi
From Friday.
From Friday.
nayo nikijua kuna ingine inanigojea.
Wow.
Hata hii ni siri ya maboys ya
Ba.
Nice.
ukisikia uko na crush pahali manzi. Hafai kujua tunaongee kwange
Hata
Nunua
tunaongee.
Ah, so mimi nabuy
yako na lipa zote
Nunua
yangu.
mbili.
yako alafu manze, si unaona?
Ya nachukua wagwan
That's the
And then it's si
wagwan.
point, man.
nini pekee, si a glass pekee. Kuna mpaka nini jug pitchers and they're cheap.